100%. Tunazikujitolea kwa furaha, si ndio? Ulichokuwa nacho unafanyaje? Namrudishia, kwamba muda alionipa namrudishia kwa usahihi. Sawa? Maisha alionipa nayapeleka kwa Mungu kwa nini? Kwa usahihi. Yule mzee ulinisaidia bila kujua kama umenisaidia. Bwana
Mliniletea dhabihu na sadaka hata mara moja?
umesikia? Anasema je? Sawa. Moyo wa kufanyaje? Wa kushukuru. Na hii ukija kuiangalia hii yani ina mkomiti mtu yoyote, ni mchungaji, ni mama mchungaji, ni nani? Hapo yuko kwenye nini? Anasema katika yote alipokupitisha. Sawa. Katika pote alipokupeleka. Wewe mwenyewe unajua. Hivi ulishawahi kukaa kwamba kwenye maisha yangu Mungu umenitoa sehemu fulani, umenipeleka sehemu fulani. Baba wewe ndio ulikuwa kiongozi, na akajikomiti akasema nitakutangulia kama moto. Anasema je, hata mara pale jangwani, kwenye jangwa, kwenye mateso, ulikuwa na kansa, nimekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaumia kwamba pamoja ni kwamba anatuvusha, si ndio? Anatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ulikuwa ni mwembamba, sasa hivi ni mnene, umenenepa. Umeona Mungu amekuja. Bwana Yesu sana. Shedrack, sijawahi kujua kwa nini niko Dodoma. Nilijiuliza vitu vingi sana. Bwana Yesu sana. Haleluya. Nilikuwa sina nyumba, sasa hivi nina nyumba. Kwa nini kwingine kote huko sikupata? Nimekuja kupata Dodoma. Ulishawahi? Yaani naulizwa kwa ulishawahi? Hivi kweli hata mara moja. Yaani Mungu hataki mara nyingi. Yaani anachokiuliza hata mara moja. Moja tu. Doris ametushuhudia hapa, alienda kwa mganga, akapigwa na chale. Okay. Yawezekana ungelikufa, lakini Mungu bado kakupitisha, kakuleta. Anauliza hata mara. Kawapiganiaje? Kawavushaje? Ni mangapi aliyofanyaje? Kuna wakati mpaka nikawa nafikiria, Bwana asifiwe sana. Nikaangalia ile yani ilivyozuia pale maadui wasifike, bado hujaona tu. Hata kuna wakati mwingine mpaka mtumishi anasemaje? Kumtolea Mungu kwa nini? Kwa ndio nikaja kujua kumbe, ndio maana kumbe ile mzee alikuwa anaukataa ule wimbo. Isipokuwa
Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa aina nyingi.
Umesikia? Anasema najua, naelewa kwamba kanisa si kwamba alijui,